Mungu alijitolea kumuumba, ila ni binadamu, ni mimi na wewe peke yake. Viumbe vingine wote hakukusanya, hakuweka, hakufanya lolote, bali aliambia kun fayakun, kuwa na kile kiumbe kikawa. Lakini binadamu kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomtukuza, kwa namna Mwenyezi Mungu alipompa heshima, aliumbwa na Mwenyezi Mungu akamuumba yeye mwenyewe. Katika Qur'ani ukisoma utaona lakad khalaqna al-insana, lakad khalaqna, lakad khalaqna, tumemuumba, tumemuumba. Mwenyezi Mungu alijitolea kumuumba binadamu ili binadamu aje kuishi katika hii ardhi ambayo kwamba yuaishi, ili hii ardhi na viliomo ndani ya ardhi na viliomo kwenye bahari vote viwe chini ya uongozi wa binadamu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma, tumeumbiwa sisi vitu tunavyoviumba sisi twaviumba tunavyoviunda sisi twaviunda sisi, kisha vatutumikia sisi. Twaunda ndege, kisha ndege yatutumikia sisi. Twaunda magari, kisha magari yatutumikia sisi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili kila kilioko katika ardhi chamtumikia binadamu, kwa ajili lengo la kuumbwa ni kwa ajili yako wewe binadamu. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba binadamu alimuheshimu, akamtukuza. Hakumuumba tu, alimtuma Jibril. Lamma arada Allahu khalqa Adama ba'atha Jibril liyaqbidha qabdhatan min jami'i al-ardhi. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba binadamu alimtuma Jibril, akaambia enda katika ardhi zote, ardhi yote, kila ardhi uchukue kitu kidogo, mchanga kidogo. Jibril akateremka kwenye ardhi, ikawa kila pahali huchukua mchanga kidogo, chukua hapa kidogo, achukua hapa kidogo, huku kumechukuliwa, kule kumechukuliwa, ule mchanga ukakusanywa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa ajili kukhalifiana watu tabia, maumbile, sura na mangineo, ni kwa ajili ya mchanganyiko wa ule mchanga. Kila mmoja ametoka pahali ambapo kwamba tabia yake imeelekea. Ukimwona mtu ni mgumu, manake mchanga wake aloupata umetoka pahali pagumu. Ukimwona mtu ni sahali, mchanga wake umetoka pahali sahali. Kutofautiana watu ni pale mwanzo alipotumwa Jibril alayhi salam kwenda kutembea kwenye ardhi kuchukua mchanga, mchanga ule akampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu akaumbwa na mchanga, na mchanga katika mwili wa binadamu amekusanya vitu viwili, mchanga na maji. Maji ni mwingi zaidi katika mwili wa binadamu kuliko mchanga. Wenyewe kuambia mwili wa binadamu maji yaliyoko ndani yake ni 70%. 70% ni maji, iliyobakia ni vitu vingine. Pengine hutohisi, lakini ndo ulamai wanavyokwambia. Kama katika ardhi maji ni mingi zaidi kuliko mchanga kwa 71%. 71% katika ardhi ni maji, 29% iliyobakia ndio vile huko katika ardhi vote. Japokuwa sisi hatuoni, lakini kwenye ardhi kote hapa chini yetu kuliokuweko kuna maji. Na leo kama si maji sisi tungalikufa. Ndio pale ukifukua kisima utapata nini chini? Maji. Na ukenda ni maji tu. Yakikosekana yale maji basi hakuna uhai kwa binadamu. Ndio Mwenyezi Mungu asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, kila kitu hai chatokana na maji. Binadamu atokana na maji, asili 70% ni maji, asili iliyobakia ndo mchanga. Binadamu ikakusanywa maji na mchanga, alokusanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameumba kwa mikono yangu yake. Mwenyezi Mungu asema biyadayya, nimemuumba binadamu kwa mikono yangu. Ilipokusanywa maji na mchanga, ataka kuumbwa binadamu, kukapatikana udongo. Na hapo utaona pengine kuna watu wale ambao kwamba saa nyingine hupinga Qur'ani, wakwambia bwana, Qur'ani yenu ni urongo.
Qurani yenu katika pahali kwengine inatuambia binadamu ameumbwa kwa maji, minal mai basharan, memuumba. Wengine wakwambia Qurani binadamu ameumbwa na mchanga, aya nyingine, na zote ziko. Aya nyingine akwambia binadamu ameumbwa na udongo, iko. Aya nyingine wakwambia binadamu ameumbwa min hamain masnun, iko. Aya nyingine hukwambia binadamu ameumbwa min salsalin, ameumbwa na salsal. Sasa wale wenye kupinga siku hizi kumetoka hukwambia Qurani ni urongo. Sasa binadamu ameumbwa na nini? Ameumbwa na maji, au ameumbwa na mchanga, au ameumbwa na tin, au ameumbwa na hamain masnun, au ameumbwa na salsal. Twakwambia binadamu ameumbwa na vitu vyote, lakini ilikuwa kwa marahil, marhala. Alianza hapa, akenda hapa, akapanda hapa, mpaka mwisho akatoka ni binadamu. Binadamu kwanza alikuwa ni maji na mchanga. Maji na mchanga ikikusanywa huwa ni tin, ni udongo. Maji na mchanga ikikusanywa huwa ni udongo. Udongo ukikaa watoa harufu. Wakati udongo ukitoa harufu huwa ni hamain masnun. Masnun wengine hukwambia ni muntina, yani iliyotoa harufu mbaya, au masnun ni musawara, iliyotiwa sura. Kisha ikikaa ikikauka huwa ni solsal. Kwa hivyo ni marahili zote zime, kama sisi tumetoka Kenya tumekuja hapa tunaweza kusema tumetoka Mambrui, sisi tumetoka Nairobi, sisi tumetoka Eldoret, sisi tumetoka Sirari, sisi tumetoka Bunda. Yote ni kweli, ni njia tumepitia mpaka tukafika Mwanza. Na binadamu na yeye ni njia alopitia, ni marahil alopitia, wala hakuna urongo katika hapo. Baada binadamu kuumbwa kutoka kwenye maji na mchanga, akaingia kwenye udongo, na yote kazi alikuwa akifanya ni Mwenyezi Mungu kwa heshima yako. Akafika katika hamain masnun, akafika katika swalswal, kisha Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu, na kiumbe cha kwanza alichoumbwa ni Nabii Adam alayhi salam. Mwenyezi Mungu amemuumba mwenyewe, kisha wanafakhtu fihi min ruhi, nikampa ruhu yangu, nikampuliza ruhu yangu. Na viumbe vote viliumbwa bila hivyo. Iblis katika kutembea kwake akaona kitu kimeumbwa kimetupwa kwa udongo tu, akasema huyu atakuwa ni hatari kwangu mimi, huyu atakuwa ni hatari kwangu mingi. Akawa yuamdharau na huku yuamkanyaga na huku yuampiga mateke, na kweli ikawa ni madhara kwa Iblisi. Ikawa sababu ya Iblisi kutolewa peponi ni Nabii Adam. Alipoambiwa msujudie Adam, akaambia aasjudu liman khalaqta tina, ya Allah, mimi nimsujudie mtu ambaye kwamba wewe umemuumba kwa udongo. Kwa ajili malaika wameumbwa kwa nur, malaika wameumbwa kwa nur, wameambiwa tu wawe wamekuwa kwa nur, ndio malaika ni nur. Utasikia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitu itwa Baitul Ma'mur, kila siku huingia malaika 70,000 na kila mwenye kuingia hatoki tena. Utashangaa waingia vipi na watoshea vipi, lakini kitu cha nur hakijai pahali. Nuru ni mwangaza. Hapa msikiti mzima ujaze spotlight uziwashe, kweli mwangaza utapingana? Au utaona msikiti umejaa hawezi kuingia mtu kwa ajili kuna mwangaza, kwa ajili imeumbwa kwa nini? Nur. Na majini au mashaitani wameumbwa kwa nar, moto. Binadamu Mwenyezi Mungu akamtukuza akamuumba yeye mwenyewe kwa mikono yake. Sisi tumetukuzwa kwa ajili ya kuwa sisi ndo wenye kuimarisha ardhi. Na Mwenyezi Mungu alipotaka kutuumba aliwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumweka khalifa katika ardhi, mimi nataka kumjaalia khalifa katika ardhi. Malaika wakamwambia qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kumleta mtu aharibu ardhi. Na kweli sisi tumeharibu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Tukaumbwa sisi, na kwanza aliyoumbwa ni Nabii Adam alayhi salam, na katika ubavu wa Nabii Adam kukaumbwa nani? Mametu Hawa. Kisha baina wao kukawa tena hutokea tanasul, Watu kuzaana wenyewe kwambia alikuwa akizaa mara na Hawa akizaa mara mbili, mara moja asubuhi, mara moja jioni, mume na mke na mume na mke. Kisha sisi sasa ikawa kuumbwa kwetu pia twaumbwa na maji. Maji kama yale asili yake yatoka kwenye ule ule mchanga na maji. Na binadamu ni dhaifu. Binadamu aumbwa kwa kitu ambacho kwamba hata yeye mwenyewe kukitaja huona aibu. Ujauri aliokuwa nao binadamu ndio leo ulama hukwambia, na staajabu mtu hufanya ujauri kwamba mapito yake ni mapito mabaya mawili. Wewe ulipotoka kuingia kwa mamako umetoka pahali pabaya, na ulipotoka kuja duniani umetoka pahali pabaya, kisha wewe wafanya kibri. Maji aliombiwa binadamu ni maji ambayo kwamba yeye mwenyewe hata kuyaangalia hayataki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya kudra yake, uwezo wake kwenye maji kama yale. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Mwenyezi Mungu akwambia, je, waona pale mnapotoa maji yenu ya uume ya uzazi, je, nyinyi mwaumba au sisi ndo tunaumba? Waambao binadamu, je, anaoumba ni Mwenyezi Mungu au unaoumba ni wewe? Bila shaka anaoumba ni Mwenyezi Mungu. Wewe ndio pale Mwenyezi Mungu akaambia, wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Binadamu alivyokuwa mjauri asemwambia Mwenyezi Mungu, mimi nikishakufa bwana sirudi tena ulimwenguni, mimi nikishakufa sifufuliwi tena, hakuna tena uhai wa baada yake. Mwenyezi Mungu akaambia, la wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa, ametupigia mfano, amesahau yeye alivyoumbwa. Hebu fikiria wewe ulivyoumbwa, enda kasome namna gani binadamu alivyoumbwa. Binadamu umeumbwa kwa kitu kidogo sana, min nutfatin idha tumna, katika nyingine kwamba min nutfatin idha tumna, pale binadamu akitoa manii yake, yale manii si yote yanayoumbwa binadamu, kuna kitu kidogo. Wenyewe hukwambia lau kama yale maji ya mwanamume yanapoingia kwa mwanamke yataumbwa yote, basi kungalitokea watoto maalafi na alafi ya watoto kwa mimba moja. Mwenyezi Mungu hutukua kipande kidogo akakuumba wewe binadamu. Ndio pale utaona uzaliwa mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, mpaka watoto saba, mpaka mwisho katika tarehe iliyokuja ni kuwa watoto wingi waliozaliwa ni watoto 40 kwa mimba moja. Mimba moja umezaliwa, na hao ni watu ambao kwamba ziko katika zitabu za tarehe, na wote walihuika, na wote wakawa na uzima, na wote wakaishi. Kuumbwa kwangu na wewe binadamu yatuonesha utukufu wetu kwa Mwenyezi Mungu, lakini maal asafi shadid, hakuna mtu anayempinga Mwenyezi Mungu kuliko binadamu. Ndio pale ukaambiwa ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, ogopa shari ya yule mtu unaomfanyia ihsani. Sisi Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani, lakini sisi ndio twamuudhi Mwenyezi Mungu, sisi ndio twamuasi Mwenyezi Mungu. Maasi yote ya duniani twauzua sisi binadamu. Leo hakuna maasi makubwa ya duniani ya kuasiwa Mwenyezi Mungu ila anaoyafanya ni binadamu. Humuoni ng'ombe wala punda wala ndovu kufanya maasia, wanaofanya ni binadamu. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia innal insana lirabbihi lakanud. Tena innal insana, hakika huyu binadamu tuliomuumba sisi, wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, lirabbihi, kwa ule mlezi wake alokulea wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu utotoni mpaka ukawa mtu mkubwa, mpaka ukawa na akili, ukapata akili ya kufanya kazi. Yote hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia binadamu kama huyu hakumbuki ihsani ya Mwenyezi Mungu, hakumbuki kudra ya Mwenyezi Mungu, bali innal insana lirabbihi lakanudi, ni mkindani. Hakuna mtu mshindani kama binadamu, hakuna mtu mshindani kama binadamu, bali binadamu ni sitaki tu. Wewe umeambiwa uswali, umeambiwa ufunge, umeambiwa usifanye hili, umeambiwa usifanye hili, lakini kwa kuwa wewe ni mshindani na wamshindania yule ambayo kwamba amekufanya ihsan. Leo wewe una macho, Ni ihsani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi hawana macho? Leo wewe na miguu watembea, ni ihsani yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi hawana miguu? Leo wewe waweza kula, ni wangapi hawawezi kula? Leo wewe waweza kufunga, ni wangapi hawawezi kufunga? Yote haya Mwenyezi Mungu amekupa wewe ili wewe umtii, lakini maal asafi shadid, sisi ndo wa kwanza wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwa Mwenyezi Mungu ametuheshimu, pamoja na kwa Mwenyezi Mungu ametutukuza, pamoja na kwa Mwenyezi Mungu amejitolea kutuumba sisi. Wala sikuwa ni, usifikiri kwa ilikuwa ni kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amefanya kazi kubwa kumuumba binadamu, la aonesha ile ihtimamu yake kwa binadamu. Lakini leo sisi maal asafi shadid, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumeongozwa njia mbili, kuna njia ya peponi hii, kuna njia ya motoni hii. Lakini binadamu maal asafi shadid aitaka njia ya motoni kuliko kuitaka njia ya peponi. Ndio Mtume akasema hufatil jannatu bil makarihi wa hufatin naru bishahawati. Pepo imerengizwa kwa makarihi, jambo gumugumu. Kila la ugumu ujue la peponi, kutoa, kuswali, kufunga. Wa hufati naru bishahawati, na moto umeringizwa kwa masala ya shahawati. Kila jambo la kidunia wewe utaliona kwako ni sahali. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumwabudu, tuweze kurudi kwake. Saumu yetu tunaoifunga Mwenyezi Mungu atukubalie. Mwenyezi Mungu atuondoshe uvivu katika nafsi zetu, katika viwiliwili wetu. Ikimalizika kwa Ramadhan, imalizike na sisi tumesamehewa, tusiingie katika lile fungu ambalo kwamba watamalizikiwa na mwezi wa Ramadhan na wao madhambi yao yamebakia pale pale. Hakuna hasara mtu kama yule. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunatoa shukrani sana kwa waongozi na maimamu wa msikiti kama huu kutupatia nafasi kama hizi. Hakuna wa kuwalipa ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea Muislamu katika dini yake. Wewe ukiwa uko ndani ya safari, Uislamu umekuwekea takhfifu katika mambo mingi. Katika mambo ya saum, waweza wewe usifunge madamu uko katika safari. Wa in kuntum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Ukiwa wewe ni mgonjwa au uko safarini, basi waweza ukalipa siku nyingine. Wewe ni musafir, waweza ukaswali sunna bila kuelekea kibla. Wewe ni musafir, weno mambo wayafanya katika mji, ukisafiri hukuweza kuyafanya, Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu kama ulioyafanya. Na katika ruhusa ya moja ya mtu mwenye kusafiri ni salatu safar au salatu musafiri, swala ya mwenye kusafiri. Ikiwa wewe ni musafiri na safari yako imezidi kilomita 83, waweza kuswali kasran wa jam'an, ukaswali kasri na jam'i, manake ukakusanya swala mbili mbili, swala ya adhuhuri na alasiri na swala ya magharibi na isha kwa raka mbili mbili, adhuhuri na alasiri. Tena jamii yenyewe yaweza kuwa sampuli mbili, yaweza kuwa ni jamu taqdim na jamu taakhir. Waweza ukatanguliza ukaswali adhuhuri na alasiri yake, au ukiwa uko ndani ya safari waweza ukachelewesha, ukaichelewesha adhuhuri ukaiswali na alasiri. Yote mawili yawezekana. Na ikiwa ni magharib, waweza ukaswali magharib na ishai kutanguliza, lakini magharibi haina kasri, magharibi ni vile vile raka tatu haipungui. Ukaswali magharib na ishai yake. Au uko kwenye shughuli wakati wa magharib, waweza ukaswali magharibi ukaichelewesha, ukatia nia ya jamu taakhir, ukaiswali pamoja na ishai, ukaswali ishai raka mbili na magharibi raka tatu, au zile ukaswali mbili na mbili. Hizi ni katika ruhusa na usahali ambao kwamba uko ndani ya dini ya Kiislamu. Na yote haya tumewekewa ili mimi na wewe tusikose swala. Manake ukiwa katika safari Usikose swala. Wala ule mfano ambao kwamba wenyewe hukwambia ule ni mfano wa makosa, hukwambia musafir kafir. Utasikia mtu kwambia musafir kafir, astaghfirullah. Ukisema kwa kasdan, pengine unaweza hata ukatoka kwenye mila. Musafir ni mu'min, musafir ni mu'min na imani yake ni kubwa zaidi. Bali musafir, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika mmoja wenye kukubaliwa dua zao ni duaul musafir, dua mwenye kusafiri. Mtu aliyoko katika safari akakuombea dua, basi dua kama ile huwa ni kabul. Kwa hivyo ndo na sisi tumeinuka hapa tukasali swala kama hizo, na mimi na wewe na mwengine, ukiweko safarini, madamu umeanza safari na safari unaokwenda ni marhalatain. Wenyewe watu wa zamani walikuwa wakipima kwa marhalatain, lakini kwa sasa vipimo vya sasa ni kilomita 83. Safari unaokwenda kilomita 83, basi waweza kufanya jamii na waweza ukafanya kasri. Na madhhabi mengine wenao kasri tu bila jamii, na madhhabi mengine wenao jamii tu bila ya kasri. Kwa hivyo kila mmoja atakwenda na madhhabi yake, wala hapa hakupinganwi. Faman amila bimadhhabihi fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi, mtu yoyote mwenye kufanya madhhabi yake pahali pake, kila mmoja yuaenda na madhhabi yake. Hakuna kitu kikubwa kwa binadamu kama tulivyoeleza katika maudhui ya kwanza, tumeumbwa sisi kwa lengo. Tumeumbwa sisi kwa lengo. Mwenyezi Mungu kujitolea kutuumba sisi, akatuumba kwa mikono yake, akatupa roho yake, akatuumbia yaliyoko katika ardhi, akatupa uwezo, yote ameifanya kwetu sisi kwa ajili ya lengo moja tu. Lengo gani? Lengo lenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ndo lengo lako wewe kuumbwa. Hapa tumetaja masala ya swala. Ukiwa musafiri hukupomoshewa swala. Heri saumu. Saumu umeambiwa usifunge, utalipa. Heri mangine, lakini swala hakuna sababu ya mtu ya kuacha swala. Wenyewe ukwambia hata ukiwa mgonjwa, hata ukiwa mgonjwa lazima uswali kwa kukaa. Uswali kwa kukaa. Na siku hizi nafikiri viti vimekuwa vingi misikitini, watu wengi wanaswali kwa kukaa. Kuswali kwa kukaa ni kuswali kwa dharura. Lipi usoliweza kwenye sala? Hii nukta ni muhimu. Ni lipi usoliweza kwenye sala? Huwezi kukaa, kaa. Waweza kusimama, ni lazima usimame. Ni makosa mtu kuwa aweza kusimama kisha akaswali kwenye kiti tangu mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Waweza kusujudu ukakaa kwenye kiti tangu mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Lile usoliweza ndio umepatiwa ruksa ulifanye kwa namna unavyoliweza. Unaloliweza, alqiyamu fi salati ruknun min arkani salati. Kusimama kwenye swala ni nguzo katika nguzo ya swala. Lau kama wewe waweza kusimama ukaswali kwa kukaa, basi swala yako ni batili. Lau kama wewe waweza kusujudu usisujudu kwa ajili huwezi kusimama, basi swala yako ni batili. Lile usoliweza ndo Uislamu umekupatia ruksa usilifanye. Leo maala asafi shadid utaona mtu aweza kusimama, aweza kusimama, manake akitoka nje tu aweza akasimama akazungumza nusu saa mzima wakatoa story, lakini akifika msikitini hawezi kuswali kwa kusimama, basi pale si udhuru. Alqiyamu fil fardhi, kusimama katika swala ya fardhi ni katika mambo ya wajibu katika swala yako. Uislamu haukumuondoshea binadamu swala. Kama huwezi kuswali kwa kusimama, uswali kwa kukaa. Huwezi kuswali kwa kukaa, swali kwa ubavu, lala kwa ubavu uswali. Huwezi kuswali kulala kwa ubavu, mwisho umeambiwa shiria. Wewe mathalani ni mgonjwa, viungo vyako vyote vimepoza, huwezi kufanya lolote, hukuruhusiwa kuacha swala. Umeambiwa ufanye nini? Ushirie. Kushiria kwa nini? Waweza kwa mguu, utashiria kwa mguu. Waweza kwa macho, shirie kwa macho. Mimi nimesimama, nimerukuu, nimewashiria. Huwezi hata kushiria ajra alqalba bil arkani. Wewe lazima moyo wako uwaze kuwa mimi na swali.
Ikifika wakati wa dhuhuri huwezi kufanya lolote, wewe ni mgonjwa taabani, lazima hata moyo wako upitishe mawazo kwa mimi naswali, mimi nimesimama, mimi nimerukuu, mimi nimesujudu. Ni maana hakuna udhuru wa kuacha sala. La udhra fi taakhiriha illa lisah au namumi au liljam'i au lilikrah. Hakuna sababu ya kuacha sala. Sababu ya kuacha swala ni kusahau na kulala au ikraha au umetendeshwa nguvu, wewe usiswali. Lakini leo maal asafi shadid, mtu akiumwa na kichwa kidogo haswali tena. Mimi leo siwezi kuswali mimi. Sababu nini? Kichwa cha niuma. Mimi leo siwezi kuswali kwa ajili ya nini? Nina shughuli kidogo, siwezi kuswali. Na masikitiko makubwa, pengine utampata mwanamume akwambia mimi siko tahara. Bwana twende kwa swali, samahani bwana, enda wewe msikitini. Twende bwana, mimi siko tahara. Huko tahara wewe? Kwa nini huko tahara wewe? Asokuwa tahara ni mwanamke, mwanamume wewe ni lazima uswali. Leo utasikia wangapi ukwambia mimi siko tahara? Hati nini nguo zake pengine zinao najisi nguo zao zinao najisi. Nguo kuwa najisi si sababu wewe kuacha swala bwana. Nguo kuwa najisi si sababu ya wewe kuacha swala, ni sababu ya wewe uende ukaisafishe nguo, uende ukaswali. Ni sababu wewe uende ukaibadilishe nguo, uende ukaswali. Leo hakuna kitu kimekuwa kizito kama sala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Swala ni jambo kubwa, lakini kwa alozoea hakuna kitu tamu kama sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatikana na matatizo, akimwita Sayyidina Bilal, akaambia ya Bilal, arihna ya Bilal, tuoneshe raha ewe Bilali, tupumbaze ewe Bilal. Bilali hapo huadhini kukaswaliwa. Hakuna kitu chenye kuondoa dhiki katika moyo wa binadamu kama sala. Na hii ni mujarrab. Lau kama wewe una matatizo yoyote, una dhiki yoyote, jambo lolote kubwa limekupata, basi kimbilia kwenye sala. Kana sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun fazia ila salah. Mtume ilikuwa ikimpata jambo kubwa la matatizo, la dhiki, la shida, alikuwa akikimbilia kuswali. Ukajili ukiswali wewe wajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ukiswali wewe wamuomba Mwenyezi Mungu, yale Mwenyezi Mungu hukuondoshea matatizo yako. Leo utaona matatizo yametuzidi sisi kwa ajili hatutaki kuswali. Utasoma dua zote, madamu wewe huko karibu na Mwenyezi Mungu, matatizo yako pale pale. Utamwona mtu akwambia, mimi nina matatizo fulani, shekhe njoo nifanyie dua, tufanyie dua msikitini. Yeye haswali. Haina faida yoyote. Haina faida yoyote. Swala ni jambo la kwanza liwajibu. Wa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza unalohesabiwa kesho kiyama ni swala. Kesho kiyama ukienda, jambo la kwanza utakaohesabiwa ni swala. Umeswali. Na swala ina masharti yake, na swala ina mambo yake. Si kwenda msikitini tu na kutoka, lazima uisome swala, ujue mimi nitasimama vipi, ujue mimi nitasujudu vipi, ujue mimi nitarukuu vipi, ujue mimi nitasoma vipi Suratul Fatiha. Leo wangapi tunakwenda kwenye kuswali lakini hatujui kusoma Suratul Fatiha? Na Mtume akwambia la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Hana swala mtu asosoma Suratul Fatiha, hana swala. Ukiwa wewe utaswali usisome Suratul Fatiha, basi wewe huna swala. Na Suratul Fatiha ulamai wamewekea masharti yake, usome kwa shada zake, usome kwa harufu zake. Ukibadilisha harufu moja katika Suratul Fatiha, swala yako ni batil. Mathalan, alhamdulillahi rabbil alamin, ukasema arrahmani badala ya kusema arrahmani, swala yako ni batil. Ukisema sirata badala ya kusema siratwa, usitofautishe baina twe na te, sala yako ni batil. Ukisema adhalin badala ya kusema allalin, ukapambanua baina ladi na dhwe, swala yako ni batil. Ukitoa shada ukasema rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, swala yako ni batil. Lazima usema Alamin. Mpaka wanazuoni katika vitabu vya fiqh wamekwambia shada katika Suratul Fatiha ni shada 14. Lazima zile shede zote uzitoe pahali pake. Rabbil alamin, ukitotoa aini pahali pake swala yako ni batil. Ukasema rabbil alamin, sikia tu kwambia rabbil alamin, swala yako ni batil. Lazima uisome. Ukasema an, katika sala kuna sirata alladhina an'amta, an'amta, nuni eneo shadda. Leo utasikia watu kuambia sirata alladhina an'amta. Ukisema an'amta swala yako ni batil. An'amta maana yake umebadilisha. An'amta maana yake umemneemesha mtu. Ukisema an'amta ni ana naamta, mimi ni amta. Ana amta mimi, ana ni ile mimi, na amta sijui kama ni jina, pangine itakuwa ni jina. Ana amta, mimi ni amta, swala yako ni batili. Ukasoma sirata alladhina an'amta alaihim, alaihim, lamu lazima iwe na fataha, lamu fataha. Utasikia watu swalisha ale. Ukisema ale, pengine wewe wajua qiraati, wasoma qiraa ni masala mengine, lakini qiraa chetu cha Asim ni bifathi lami, lazima utie fataha lamu. Sirata alladhina an'amta alaihim, lamu fatha, si lamu kasri. Wala usitunge mahadhi katika swala ukaharibu Qur'ani. Leo maal asaf utasikia pengine mtu hutunga mahadhi, sauti mzuri mashallah, mahadhi mazuri, asoma yuwachunga mahadhi zaidi kuliko kuchunga kile kisomo cha Qur'ani. Lazima Qur'ani uichunge vile itakikanavyo. Na alhamdulillah ulumi kama hii iko ilmu tajwidi na watu husoma na maimamu mashallah wazijua. Lakini sisi maamumin, mimi nazungumza na maamumin, ni lazima tusome Qur'ani na tuhakikishe swala tunaoiswali ni swala iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama kutakuja mtu ameswali miaka 70, akifungua kwenye kitabu chake hakuna swala hata moja. Miaka 70 mtu amesoma, amesali, akifungua kitabu chake hakuna sala hata moja. Ataambia, ya Rabbi, mimi nimesali miaka 70. Akaambia, naam, umesali miaka 70, lakini hakuna hata sala moja ulioikamilisha. Ulikuwa ukienda msikitini ukitoka, ukaenda ukitoka, lakini hakuna sala ulioikamilisha. Kwa hivyo sisi lengo la kuumbwa binadamu ni lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Khalaqtuka lilibadati fala tal'ab wa dhamintu laka rizqaka fala tatab. Katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu akwambia khalaqtuka lilibadati fala tal'ab, nimekuumba wewe kwa ajili ya ibada, usitaabike, usicheze, usicheze. Nimekuumba wewe kwa ajili ya ibada, kwa hivyo usifanye nini? Usicheze. Mwenyezi Mungu akwambia amekuumba kwa ajili ya kumwabudu tu, usifanye matezo. Wadhamintu laka rizqaka fala tatab, riziki yako mimi nimekudhamini, usipate shida. Mwenyezi Mungu akwambia usipate shida wewe, usende vishindo, riziki yako amefanya nini? Amekudhamini. Sisi tumekuwa ni kinyume sasa. Hiki tulichoumbiwa kwa ajili yake hatuna haja nacho. Kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametudhamini ndio sisi akili zetu zote ziko pale. Leo fikra ya binadamu, hata tukiwa ndani ya swala, kila mmoja ufikiria biashara yake na riziki yake, na riziki ishadhaminiwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mtu yoyote ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, basi mtu kama ule Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, haya matatizo aliyokuwa nayo yote Mwenyezi Mungu humjaalia makhrajan, matoko. Atakupatia njia uwe huna matatizo. Wa laka makhrajan, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa njeo usiyodhania. Leo sisi imekuwa ni kinyume, binadamu wote sasa tuna matatizo na fikra yetu yote iko katika riziki, na riziki ishagawanywa na Mwenyezi Mungu bwana. Walqanaa raha watama junun, wenyewe kwambia kanaa ni raha na tamaa ni wazimu. Leo sasa kila mmoja huenda mbio huikimbilia dunia tu, na dunia kila ukiikimbilia na dunia ya kukimbia.
Lakini Mwenyezi Mungu kila ukimkimbilia Mwenyezi Mungu hukuelekea. Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu tunazozifanya azikubali. Maanake ibada tunazoziswali ni hizi, tunazozifanya ni hizi. Pengine mtu leo tumeswali hapa, lakini mawazo yake yote hayako kwenye swala. Pengine tuswali hapa, mawazo yote mtu hayako kwenye sala. Leo mtu ataswali, pengine mtu ameswali salatul fajri, muulize imamu amesoma nini katika salatul fajri, hata hajui. Uliza tu wale walioswali alfajiri au walioswali jana ishai, imamu ishai amesoma nini? Hajui. Tumeingia kwenye swala, tuenda kwenye swala kama ni ada. Bali ulama hukwambia siku hizi hata ule imamu mwenyewe baada ya swala ukimuuliza umesoma nini hajui. Ulimwengu tuliokuwa naye, wacha maamuma, hata ule imamu baada ya swala umuulize, bwana umesoma nini leo? Manake ghafla ilokuweko katika mwili wetu, ghafla ilokuweko katika akili yetu, twaingia twafanya ibada, lakini hatuna utamu wa ibada. Ladhatul ibada hatuna utamu. Ile ibada ina utamu. Mwenyezi Mungu, Mtume aliposema dhaka ta'amal iman, kuna iman na kuna ta'amul iman, ni vitu viwili tofauti. Kuna iman na kuna ta'amul, utamu wa imani. Ibada ina utamu wake. Wallahi, leo kama mtu ataonja utamu wa sala hawezi kuacha kusali. Moja katika ulama asema, mimi nina miaka 40, hamu yangu nisikose salatul fajri ka takbiratul ihram. Miaka 40 sina hamu ya kitu kingine, sina hamu ya riziki, sina hamu ya gari, sina hamu ya kula, sina hamu ya kunwa. Hamu yangu mimi ni kesho nisikose salatul fajri kwa jamaa, nisikose takbiratul ihram. Miaka mingapi? 40. Mimi siku moja unao hamu hiyo? Wewe hivi sasa unao hamu kesho sikose alfajiri kwa sala kwa jamaa? Ukionja ule utamu wa ibada, basi huwezi kuiacha ile ibada. Ule mmoja katika ulamai, katika ahlu tasawuf, aliinuka usiku akaswali, akaona ule utamu wa kuswali usiku, akaambia, ya Rabbi, utamu huu usiwaoneshe wafalme, ukiwaonesha wafalme watatuua, manake huu ni utamu ambao kwamba huwezi kuupata pahali pengine. Si tunao utamu huo? Mmoja katika sahaba wa Mtume alikuwa lazima akatwe mguu, watoto wake lazima wamkate mguu, ni mgonjwa. Akaambia, msisumbuke, mimi nikisujudu njoni munikate mguu, mimi nikisujudu njoni munikate mguu. Wakamsubiri usiku amesujudu, aliposujudu akaenda kumkata mguu. Baada ya swala huwauliza, mbona hamujanikata? Hamujanikata mguu? Kaambia, huna mguu wewe, ushakatwa. Utamu wa swala umemuondoshea uchungu wa kukatwa mguu. Utamu wa swala umemuondoshea uchungu wa kukatwa mguu. Hai, mimi na wewe ukiumwa tu na sisimizi msikitini huswali tena. Msikiti ule hauendeki siku hizi, salala. Leo al-Imam Ali Zain al-Abidin nyumba yake ilichomeka na yeye yuko ndani ya nyumba. Nyumba yachomeka na yeye yuko ndani ya nyumba. Watu wakaja katika nyumba yake wakamwambia, annara ya ibna Rasulillah, moto moto. Imam Ali Zain al-Abidin yuendelea na ibada zake, yuendelea na ibada zake. Alipomaliza kufanya ibada, atoka nje, aona watu wako wingi na nyumba yake imechomeka. Akamwambia, mboni nyinyi mko wingi? Akamwambia al-Imam Imam Ali Zain al-Abidin Sajjad, akamwambia, Imam, nyumba imechomeka na sisi tumekupigia mayowe, yachomeka nyumba. Akamwambia, narul akhirati alhatni an nari dunya, moto wa akhira umenipumbaza na moto wa dunia. Aliko niko mbele ya Mwenyezi Mungu, hata sikusikia mayowe yenu wala sikusikia nyumba yenu, nyumba ikichomeka. Sikusikia nyumba ikichomeka wala sikusikia mayowe yenu mlonipigia. Mimi nilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo wacha hayo, pengine tutaswali mtu aweke viatu mbele yake, hasa viatu umeviweka mbele yake, na mtu akichukua viatu aweza ukavunja swala ukamfuata, hasa ukavunja na swala ukamfuata hasa. Manake tuko katika swala na hatuna hudhur katika sala. Ndo zile swala tofauti. Kuna swala za kubaliwa, ndo katika Qur'ani kwambia kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim Khashiun, wenye ambao kwamba katika sala zao fi ya dharfia, wakiweko ndani ya sala yao huwa na khushu', wamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke mambo ya Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu. Wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu kisha uko na ghafla na Mwenyezi Mungu, kisha mawazo yako yako kwengine. Kwa hivyo sisi binadamu tumeumbwa ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tumeumbwa ili tumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu tunazozifanya ziwe ni kabuli, zenye kukubaliwa insha Allah taala, japokuwa ni hivi tunavyovifanya, tena sisi wenyewe twajijua, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja ajijua. Lakini twamuomba Mwenyezi Mungu, madamu tumekusanyika pahali pamoja, tukakuomba ya Allah, tukakuomba ewe Mola wetu, tukakuomba ewe mlezi wetu, twaomba usiturudishe na sisi ni patupu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Nafasi maswali.
Bismillah.
Kama kuna nafasi ya maswali mawili tu, maswali mawili kama yapo. Naam. Wa alaikum salam.
Wa alaykum assalam.
Sheikh, katika darasa hili nina maswali mengi sana,
Sema wili.
Uliza moja.
lakini kwa uchache basi ngoja niulize mawili. Swali la kwanza, naomba kujua kwamba kuna mtu ana tatizo la kutokwa na mkojo, akienda kujisaidia, yani mkojo wake kukatika sio sana, unaweza ukakatika baada ya dakika 5, hata kama ameshavaa mkojo unatoka.
Naam.
Sasa hapa nguo zinaharibika. Sasa utaratibu swala ya huyu mtu inakuwaje?
Ndio.
Hilo swali moja. Swali la pili, labda mimi naumwa, sina uwezo wa kukaa na mimi nasali nimelala. Sasa mfumo wa ulalaji sijauelewa kwamba natakiwa nilale vipi, miguu ielekee wapi au kichwa kiwe wapi?
Naam.
Kwa uchache, lakini nilikuwa nayo mengi. Sawa.
Asante.
Naam.
Endelea.
Kuna masala mawili. Masala ya kwanza ni kuwa ye mtu ena salisul baul. Hii inaitwa salis. Salisi kuno ya bauli, kuno ya damu, kuno ya rihi, kuno ya kila kitu. Salisul bauli manake sisi kule kwetu tunaita kisonono, huku sijui mnaita nini, ni yale kichocho. Yaani ni mtu ambao kwamba mikojo yake haimaliziki, ni mtu ambao kwamba pangine damu yake haimaliziki, ni mtu ambao kwamba riahi yake, mathalan mtu ana riahi katika tumbo, kila wakati anatoa upepo haumaliziki, yale ni maradhi. Sasa wataka kuswali utafanya nini? Jambo la kwanza, hutotawadha mpaka karibu na sala. Utakwenda chooni ufanye haja yako, mathalan kumeadhiniwa. Baada ya kufanya haja yako karibu na kuswaliwa utatawadha. Ukimaliza kutawadhi uingie kwenye sala uswali. Sasa wakati waendelea na sala, yale matatizo yakiendelea yasameheka. Sio, umenifahamu? Lakini hayo ni maradhi, sio kwa ni bahati mbaya yametoka. Mathalan umekwenda chooni wewe hukufanya tanahnuh. Manake katika uzuri mtu akwenda chooni akifanya haja kisha afanye tanahnuh. Zamani alikuwa tukishuhudia sana, utasikia siku hizi uambiwa ya wazee, si ya wazee. Hata we kijana ufanye, ukaenda chooni umefanya haja yako umemaliza, jikohoze uhakikishe kilokuweko chote kimemalizika. Hukufanya hivyo ukainuka mikojo ikatoka, basi wewe si tahara. Ni wewe mathalan, kuna mambo matatu mtu akiwa nayo ni karaha kuswali, pengine akipatikana ni haramu. Mathalan mtu ana gesi, ana mkojo, ana choo. Mathalan wewe umeshikika na mkojo, wasema mimi nakimbilia jamaa, sitaki kwenda kukojoa, nitakosa jamaa, ni karaha, ni karaha. Mimi nina haja kubwa, mimi nikienda haja kubwa nitakosa jamaa, ni karaha. Muhimu kwanza uende ukafanye haja ili ukiingia katika sala uweko sawa. Sasa mtu ambaye kwamba enao maradhi kama hayo ni atawadha, baada ya kutawadha mubashara aingia kwenye sala. Ukiingia ndani ya sala sasa, ikipatikana na wewe waendelea ndani ya sala, hapo tena itasamehewa kwa ajili yale ni Ni maradhi. Nafikiri umenipata. Na leo kama utatawadha uingie msikitini ukae kama robo saa hakujakimiwa sala ikatokea tena, lazima hapo ende ukatawadha tena, kwa ajili umekaa wakati ambao kwamba huko katika ile shughuli. Utaka ukimaliza kutawadha uingie katika shughuli ya sala tena, hapo tena ni maradhi tena. Mwenyezi Mungu hukusamehe, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu ataka usahali, hataki uzito. Kwa, nafikiri umenifahamu hapo. Utatawadha na kisha kitakachokuja baada yake, na ni muhimu utafute dawa. Usiwe namna hiyo basi utakuwa la, utafute dawa, na madamu hujapata dawa au ni maradhi ambao kwamba yashakukaa mwilini kisawasawa, basi huna matatizo. Suala la pili ni masala wewe kuswali kwa kulala. Katika Qur'ani umeambiwa nini? Kuswali waweza kuswali wa ala junubikum, na kwa mbavu zenu, kwa mbavu. Manake uswali mathalan kwa mkono wa ulale kwa mkono wa kulia uelekee qibla, ulale kwa mkono wa kulia uelekee qibla, uswali kwa namna utakavyoweza. Huwezi ulale kwa kuangalia juu, kichwa kiweko juu kidogo, kuweko kitu hapa kwenye kichwa, uwekelee kichwa kimeangalia kibla, hata kama miguu itaelekea kibla haina neno. Huwezi baada hapo tena utaswali kwa namna utakavyoweza. Muhimu swala isiatike tu, muhimu manake swala usiiache. Nafikiri umenifahamu. Bado?
Swali lingine basi latosha. Swali lingine hujaelewa?
Nitaka kuuliza mbele kwa sababu sijaelewa ninachokikusudia. Nimeambiwa kwamba nielekee kibla. Sasa katika kuelekea kibla.
Naam.
Mimi naulizia kuhusu swala ya safari, labda niko kwenye gari na sala, baada ya kufika itabidi nilipe sala au imenitosha niko
Naam. Utaswali vipi kwenye gari?
labda nasafiri,
Aha.
si lazima usali
La, swala ya fardhi ina mambo yake lazima uyafanye.
sawa.
Qiyamu, itijahul qibla, swala ya fardhi. Swala ya sunna waweza. Sasa uko kwenye gari, ni wajibu juu lako kama Muislamu umwambie dereva, mimi nataka kuswali.
Sasa kama uko kwenye basi haiwezekani ukasimamisha gari, labda
Yawezekana ukitaka kwenda haja, yawezekana, yawezekana.
inawezekana.
Yawezekana. Na ukitaka kuswali yawezekana. Sema matatizo makubwa yaliokuweko, madereva wetu ukiwaambia masala ya swala ni kama uliowatukana. Hatu mwambie ndio kuswali, pangine kubwa atakwambia Muislamu mpeke yako hapa, manake ndio atakuingia peponi tu, wengine watakuingia. Sasa ukiweko kwenye safari, fanya ijtihad. Ulama hukwambia fanya ijtihad. Ijtihadi ni hiyo, uzungumze na dereva, uzungumze na kondakta, mimi bwana, wakati wa swala imefika na nataka kuteremka na mimi ni swali. Akikataa sasa na huna namna, basi utaswali pale pale katika swala gari kwa namna unavyoelekea, kisha baada yake ukifika ile swala utailipa, lakini huna madhambi. Qada'un bila ithmin, utalipa na huna madhambi. Manake kuna uqadha kulipa sala na huko ina madhambi, na kuna ukulipa sala na wewe huna madhambi kwa ajili umefanya itihadi yako haikuwezekana. Pale pale utaswali tunavyoelekea, kisha ukifika utalipa na, lakini baada ya itihadi kutumika na uwe mathalan hukushuka pahali vile vile, manake nafikiri wakati wa dhuhuri ni kuanzia saa 6 mpaka magharibi, ikiwa uko katika safari mpaka magharibi. Magharibi na ishai ni kuanzia magharibi mpaka alfajiri. Ikiwa kipindi chote mathalan uko safarini wewe kuanzia saa 5 gari haikusimama mpaka saa 1 za usiku, hapo ni maadhur, utaswali namna hiyo kisha utalipa bila. Lakini ikiwa gari imesimama ni lazima utafute namna ya kuswali, usitafute namna ya kutafuta riziki kutia tumboni. Kwanza riziki yako ni swala, utafute namna ya kuswali, na ikiwa haikuwezekana tena kwa njia zote utailipa na Mwenyezi Mungu tena ajua ile nia yako.
Inshallah. Tunawashukuru sana. Swali lilikuwa ni mawili, tumeuliza la pili la tatu.
Naam,
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Basi kifaya.
ya kifaya. Imamu asema kifaya. Jazakallah khair.
Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
Dua.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Shukran.